Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Wajir wanakabiliwa na ukosefu wa umeme kwa muda wa miezi 7 sasa.
Na wamiliki wa biashara zinazotegemea umeme wanakadiria hasara huku wakazi wakihangaika hasa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na kama anavyotuarifu Abdikafar Hussein, baadhi ya wafanyabiashara wanahofia kuwa huenda wakashindwa kuendelea na kazi yao.
Sauti hii ya kangavuke au jenereta ndiyo unakumbana nayo unapozuru sehemu tofauti katikati mwa mji wa Wajir. Kwa kipindi cha miezi 7 sasa, wakazi wa eneo hili wamekuwa wakikabiliwa na ukosefu wa umeme.
Kama sisi watu wa jua kali tunaumia juu kama ni kitu stima mchana hatuna, ninakuja usiku ya saa 6.
Wafanyabiashara mbalimbali katika mji huu wanategemea nguvu za umeme katika biashara zao za kila siku. Hata hivyo, kutokana na hali hii, bidhaa muhimu ambazo huhifadhiwa kwenye majokofu zinaharibika wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao wakazi hutegemea maji baridi wakati wa kufungua saumu.
It is unfortunate that 10 days through the holy month of Ramadan and 4 months since the last time when we had experienced power outage, the people of Wajir have been living in semi-darkness.
Kuna wengine ambaye wazee ugonjwa huko nyumbani wanahitaji nini madawa zao ziwekwe kwa friji. Sasa huko naye unakuta hakuna stima.
Katika stesheni ya redio ya kijamii ya Wajir tunakumbana na magofu ya kituo hicho baada ya kuteketea wiki 2 zilizopita. Kulingana na Halima Kahia ambaye ni meneja wa redio hiyo, moto huo ulisababishwa na hitilafu za nguvu za umeme.
The power challenge in Wajir has really gone out of hand. People are suffering, the businesses are suffering, and now the most preferred radio station, Voice of the Voiceless, has been burnt down because of electricity fault.
Meneja wa kampuni ya Kenya Power tawi la Wajir, Hassan Isaac, amedokeza kuwa tatizo la umeme ulisababishwa na jenereta kuu iliyokuwa ikisambaza umeme Wajir kuharibika. Hata hivyo, amedokeza kuwa jenereta mpya iliyoletwa wiki jana inakarabatiwa na wahandisi na jenereta ingine inatarajiwa kuletwa wiki ijayo ili kutatua kero la ukosefu wa umeme katika mji huo.
We expect that the shortfall of power generation will be covered and there will be no more power rationing for the county.
If we were able to get that 1.5 megawatts generator plus our 1.7 already installed, that will take us to the 3.2, which will cover the needs of Wajir.
Huku wakazi wakiendelea kuhangaika na kero ya ukosefu wa nguvu za umeme Wajir, wito umetolewa kwa serikali kuu kuunganisha Wajir kwenye gridi ya taifa. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.